Waulizaji walijua kuna manabii watatu wanatarajiwa ulimwenguni.
Nataka
Sikiliza, manabii wangapi? Watatu. Wa kwanza wametaja Kristo, wa pili wakataja Eliya, watatu wakasema nabii yule. Sasa nabii yule ambaye si Eliya na si Kristo ni yupi? Tusaidie.
si niongee, unipe muda niongee.
Ndio maana nimekuwekea swali vizuri.
Kulingana na hiyo mwandiko, si ndio? Ni Yohana alikuwa anaulizwa, ni wewe ndiye Eliya? Akasema yeye sio Eliya, akasema yeye sio Kristo, si ndio? Na Yohana hawezi kuwa Kristo.
Unaona?
So hapo ndio hao walikuwa wanafikiria huyu Yohana ndio Kristo, tulikuwa tunatarajia atakuja. Hawakuwa wanajua,
Sawa, waulizaji walikuwa hawajui, sawa?
hawakuwa wanajua,
Asante, lakini wanajua kuna Kristo.
walijua kuna Kristo,
Asante, na wakajua kuna Eliya, lakini hawamjui, si ndio?
ndio. Hawakuwa wanajua,
Unajua Yesu hakuwa mtu wa kubrag,
Eh?
walijua kuna Kristo,
hakuwa mtu wa kubrag ati mimi ndio
Ehe.
kuna Eliya
Yesu.
Mhm. Na kuna nabii yule.
na huyu nabii ndio sasa wajasema ni nani.
Sasa si ndio? Kwa hivyo unajua kuna nabii yule ambaye hatujaambiwa ni yupi,
Hatujatajiwa jina.
ambaye jina lake hatujaambiwa,
Unajuaje ni Muhammad?
amewekwa kando.
Sasa walitaja
Sasa wewe Kristo, wakauliza nabii yule pia. Kwa hivyo siwezi kusema nabii yule na Kristo ni mmoja, sababu wametaja Kristo, wakataja Eliya na nabii yule.
Hapana, hiyo siwezi kubali, hiyo ni kugesi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa Waislamu na wasio Waislamu mnaotazama Straight Path Dawah na mnaofuatilia Ramadhani Kuria bin Kaguo, karibuni sana. Hapa niko na furaha ya dhati kupata mgeni ambaye amekuja anataka kuwa Muislamu, na nitampa nafasi ama fursa aweze kujitambulisha inshallah, atuambie anatoka kwenye dini gani na kwa nini ametamani kuwa Muislamu. Karibu sana.
Asante.
Naam, unaweza kuongea kwenye mic yako, nishikilie tu hapa mdomoni, tuambie jina lako inshallah.
Kwa majina naitwa Margaret Kitava wa Kesho, na nimekuwa nikitamani sana kuwa Muislamu, lakini sijaipata mtu mwenye anaweza nielekeza ama atakaye niingiza katika Uislamu.
Naam. Ndio. Naam.
Ila nashukuru nimepata Shehe Ramadhani, amenifundisha. Mimi ni Mkristo, nilikuwa nikienda kanisa la PAG na kwa sasa nataka kuwa Muislamu.
Ndio. Karibu sana dada yetu, amechoka na Ukristo na ametamani kuwa Muislamu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, sababu tumeongea mengi sana, mengi mengi mengi, na sio leo tu, amekuwa akinitumia jumbe, tunaongea kwa simu. Leo ameamua kuja ana kwa ana, na mi wanaambia watu njooni tu, na kama hauwezi kufika basi piga tu simu na utasilimishwa popote pale ulipo. Sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu ala ilaha ala ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah. Allahu Akbar. Sasa dada yetu anasema Margaret. Margaret ama kinini nimesema nini?
Ndio. Kitava.
Kitava. Sawa. Oh, ungependa kuitwa nani?
Mwanaidi.
Mwanaidi. Asante. Watu akina Mwanaidi Mombasani kule na wapi kwingine kule, karibuni sana. Nimepata dada yetu hapa, na hapa nina zawadi ambayo nitakupa, na hizi ni za kuanzia tu. Inshallah baadaye tutazidi
Okay.
kukushughulikia uweze kusoma. Hapa ni madrasa ya watu wa kusilimu hapa, na pia watoto wadogo, lakini kwa kuwa unatoka mbali huko huko tutafanya mpango usomee huko, na online vile vile uweze kufuatilia darasa zetu. Sasa hapa niko na baadhi ya vipeperushi, naomba uangalie.
Okay.
Na hapa niko na kitabu cha kukufundisha sala, hiki hapa. Unaweza kuwaonesha wale ambao wanatafuta hivi vitabu vinapatikana.
Asante.
Kama umesilimu na unataka kujifunza sala, hiki kitabu kinapatikana. Hapa niko na tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, na vile vile kuna kitabu hiki ambacho kinaitwa Uislamu katika Mwangaza Qur'an na Biblia. Kinakusaidia wewe kuendelea kujifunza tofauti za Uislamu na dini nyingine ambayo inaitwa Ukristo, na vile vile kuona Uislamu ndani ya Biblia. Watu wengi wameshika Biblia, kazi yao ni kuweka kwa pani, Bwana asifiwe, lakini hawajui Biblia inasema nini. Hawajui kama Biblia inasema wasujudu, wasali, watoe zaka, wahiji na kadhalika.
Yes.
Kwa hivyo karibu sana, hiki ni zawadi vile vile kutoka kwangu, na zawadi ya mwisho nitampa abaya aweze kupendeza inshallah.
Asante.
Kwa hivyo wacha abadilishe, akishapata abaya mtamuona inshallah.
Asante.
Usibanduke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji mnaoendelea kufuatilia na kutegea tegea katika Straight Path Dawah. Hapa tumepata mgeni mwingine na vile vile amependezwa na Uislamu, lakini kabla sijamsilimisha inshallah nisimsemee, ni vizuri ujitambulishe jina lako, alafu dini yako ya sasa, kisha nitakuuliza maswali mawili matatu inshallah.
Sawa, kwa majina naitwa Alfred Odhiambo kutoka Siaya, but naishi hapa Umoja.
Okay.
Kwa dini ndio nimezaliwa kwa Christian, but siendangi kanisani. Yeah.
Umezaliwa kwenye Ukristo lakini huna habari na kanisa.
Sina habari na kanisa, huwa siendi.
Ndio.
So nimekaa kaa, roho yangu imekuwa ikitaka tu Kiislamu, ni vile sijaipata mwenye ananielekeza tu vizuri.
Ndio.
Nimekuwa nikitaka sana.
Naam.
So nasikia tu hiyo roho bado iko tu kwa
Unasikia wito ndani yako kuwa Muislamu.
kukuwa Muislamu.
Ndio.
Nimejaribu kufuatilia kidogo kidogo kwa online.
Naam.
Sasa huwa nasoma kidogo, so ikaniingia tu kabisa.
Ndio. Naam.
Ndio maana nimesema niulize, nikuje nitafute usaidizi vile naweza join.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hapa utapata usaidizi unaotafuta, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwaita watu kwenye dini na kuwakaribisha na kuangalia jinsi gani watakavyo usoma Uislamu, ili usiwe tena eti ulikuwa ni Mkristo ambaye haendi kanisa, tena uwe Muislamu asienda msikitini wala kufanya ibada.
Okay. Yes. Asante. Ni kweli.
Sasa ukiingia katika Uislamu tunahakikisha kwamba unausoma Uislamu. Na hapa hii ni madrasa, hapa unaona tumekaa.
Hivyo.
Ukipata nafasi unakuja unajifunza Uislamu. Kwa hivyo Odhis, yani maanake Odhiambo ni fupisho la Odhiambo.
Yeah. Odhiambo. Yeah.
Odhiambo ni mtu amezaliwa usiku au jioni.
Jioni. Nimezaliwa jioni.
Godhiambo. Oh, Gotieno ndo usiku.
Usiku ya.
Otieno ni wa usiku, Odhiambo ni jioni.
Jioni.
Okinyi
Ukinyo ama kinyi ni asubuhi.
asubuhi.
Yeah.
Kinyi gokinyi kesho asubuhi. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda tamsilimisha Bwana Odhiambo. Umebatizwa?
I think nimebatizwa. Wajua sasa hizo sina.
Maana una habari. Una jina moja tu Odhiambo.
Alfred Odhiambo.
Alfred.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa Bwana Odhiambo, rudia maneno ambayo nitakutamkisha.
Okay.
Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha ilaha ila Allah wa shahadu wa ashhadu anna Muhammad
alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Rasulullahi.
Rasulullah Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yaani Muhammad ni mtume wa Allah.
Yaani Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah ni Mwenyezi Mungu, vile Wajaluo wanasema Nyasaye. Nyasaye achiel kende.
Nyasaye, Allah. Okay.
Si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu.
So sasa hapo umeshakuwa Muislamu kwa kutamka maneno hayo.
Yes. Mm.
Najua labda ulikuwa unafikiria kuwa Muislamu tutakutumbukiza kwa maji kama vile Wakristo wanabatiza watu.
Oh, batizo.
Uislamu ni rahisi sana kuingia na hata kuwa ndani yake na kuishi ndani ya Uislamu ni rahisi.
Mm. Yeah.
Isipokuwa ukiwa nje watu wanakuambia hapana, unajua wale wanafuata sheria ngumu sana, yani hawataki sheria, wanataka free world, maisha mteremko.
Mm. Mm. Yes.
Hutaki kuulizwa, hutaki kuwa governed. Hata nchi na sheria yake. Tukikaa bila sheria, nchi haikaliki, si ndio?
Mm. Ah, hiyo nchi imeharibika kweli.
Uislamu nao ni mfumo kamili wa maisha mwanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu wa kuishi.
Mm. Mm.
Sasa ungependa tukuite nani? Maana Alfred unaweza kuitwa Ali, achana hiyo mambo mengine, si ndio?
Alfred Ali. Yeah.
Unaonaje uitwe Ali?
Hiyo ndio.
Ama una jina ulikuwa umependezwa nalo?
Hapana, si hata kuna rafiki yangu alikuwa anaishi hapa lakini alienda huko majuu. Juzi nilimpigia simu namwambia mimi sasa utakuwa unaniita Ali, hautakuwa unaniita Alfred, utakuwa unaniita, si ndio?
Kumbe ulikuwa ushachagua.
Si nakwambia alikuwa anafuatilia. Nilikuwa nishachagua Ali.
Ali Alfred.
Alfred.
Sasa hiyo Fred wachana nayo.
Eh,
So ndugu yetu ni kuanzia leo ni Ali Odhiambo.
Ali Odhiambo.
Ali Odhiambo. Ukikutana naye mwambie assalamu alaikum warahmatullahi bwana Ali Odhiambo. Sasa ukisikia assalamu alaikum ni salamu za Kiislamu.
Sawa. Mm. Ya Kiislamu, salam alaikum.
Assalam ni kwe. Kwe mar Nyasaye.
Eh, niko.
Alaikum obed kodu.
Oh, Nyasaye obed kodi.
Kwe mar Nyasaye.
Kwe mar Nyasaye. Okay.
Si ndio?
Yeah.
Waambie kwe mar Nyasaye ni nini kwa Kiswahili?
Mungu akuwe na wewe amani.
Amani ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Amani ya kwe ni amani.
Asante sana. Ni kutoka Siaya.
Kutoka Siaya.
Siaya sehemu gani?
Natoka tu hapo karibu na town, si mbali na town, but Alego. Ah no, Nyadorera ni mbali.
Nyadorera ama
Alego. Sasa wajua watu wa Alego ndio wenye Siaya.
Okay.
Hao ndio majority. Mm.
Karibu sana kwenye Dini ya Haki, na kama ilivyo kawaida yetu tutakupa vitabu vya kwanza kujifunza Uislamu na utapata kanzu.
Asante sana. Asante. Mm.
Si unajua kanzu ile, eh?
Kanzu
Umewahi kuvaa kanzu maishani?
Hawa natamani kuvaa sana.
Sasa nitakuletea kanzu na kofia.
Eh. Okay.
Inshallah, mpendwa mtazamaji, tutamuona Ali akibadilika inshallah kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Mm.
Mtu akipendeza pia tunamuonyesha ama tunawaonyesha.
Mm.
Mtu akipendeza tunawaonyesha jinsi gani alivyopendeza. Maana Uislamu unapendeza. Na ukija sio kwamba upendezi ulivyo, lakini sasa tunakupamba zaidi, si ndio?
Mm. Mm. Ni kweli.
Asante sana. Karibu na uendelee kufuatilia.
Mm.
Na uko hapo unataka kuwa Muislamu, usisite, usipoteze muda wako. Saa ni sasa. Saa ya ukombozi ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi.
Ni kweli. Sasa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha tena katika siku ya leo. Bado tunaendelea na kazi ya dawa. Tumeweza kurudi katika uwanja wa Jacaranda Grounds hapa jijini Nairobi kukutana na watu wa imani mbalimbali, watu wa dini mbalimbali, wakiuliza maswali hasa kuhusiana na dini yetu adhimu ya Uislamu.
Na lengo letu kufika hapa pia ni kufikisha elimu ya Uislamu jinsi inavyotakikana. Maanake watu wengi wanasoma Uislamu na hawasomi Quran na hawasomi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanasoma mienendo ya Waislamu. Kwa hivyo kutokana na kusoma mienendo, basi wakaconclude ya kwamba basi Waislamu hii ndiyo tabia yao au hii ndiyo sheria yao. Basi yani mtu akiona tu kwamba mtu labda amefanya kosa fulani katika dini, basi inakuwa kwamba Waislamu wote. Kwa hivyo tunafika hapa, lengo na madhumuni ni kuweza kuweka imani sahihi katika nyoyo za watu na pia kulingania watu kuwaleta katika dini. Katika uwanja huu leo, mimi jina langu ni Khalifa Othman, nimeandamana na Sheikh Ramadhan Kuria, mpiga picha Rashid Otieno, pamoja na mpeana mwenye anapeana vijikaratasi vya elimu kwa wale ambao ni wahusika wanaofika hapa kwa lengo la kuuliza maswali. Lakini pia shekhe wetu pia amekuwa mgonjwa kidogo, amekuwa anapitia matatizo ya ugonjwa. Unajua kazi hii ya dawa ina maneno kweli, si mchezo. Kwanza huku kuzunguka safari nyingi, safari ndefu, kuna maneno kweli. Unafika wakati mara nimelala chini karibu mara mbili nikipigwa chini na hizi tropical diseases. Lakini pia Sheikh amekuwa mgonjwa kidogo, maradhi, ambapo kila wakati tukitoka hapa lazima tena aweze kupitia hospitali. Hii ni kuonyesha kwamba kazi ya dawa ndugu yangu inahitaji mchango mkubwa sana, kwa sababu hata hawa wanaofanya dawa afya zao pia ni muhimu sana. Na sisi huwa labda tushughulikiwe na serikali kwamba tunalipiwa na serikali kadi zetu za SHA. Tunajitegemea pia. Kwa hivyo jaribu sana kuweza kuweka mchango wako, aidha kimawazo, jinsi dawa inavyoweza kusonga mbele, na pia kuchangia kifedha katika kazi hii, kwa sababu hii kazi kwa kweli bila fedha hamna kitu, hamna chochote tutakachokuwa tukifanya. Maoni au mapendekezo, nambari zetu ziko pale katika kiwambo unazoziona pale chini. Nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha Sheikh Ramadhan ila apate kutupatia salamu pia. Karibu Sheikh.
Naam, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baad. Wapendwa watazamaji, na mimi niwakaribishe sana katika utazamaji ulio bora katika channel ya Straight Path Dawah. Hii ndo channel ambayo huwa tunasemezana na watu wa imani mbalimbali, tunaulizana maswali na vile vile kufundishana katika yale ambayo tunayoyafahamu na yale tusiyojua tunaendelea kuuliza. Kwa hivyo, na ukiwa wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe ile uwe mwanafamilia wa Straight Path Dawah. Tunajua watu wengi hasa wamama huwa sio watazamaji sana. Kulingana na takwimu zetu, wanaotazama sana ni wanaume. Utakuta asilimia kama 60 ni wanaume, 40 ndio utakuta ni wanawake. Na kisha watazamaji wengi tunaona ni kuanzia umri miaka 24 mpaka 35. Wazee sijui wako wapi. Wazee sijui wako wapi, na watoto wetu vile vile tuwafundishe inshallah kutazama vipindi vya dini, sio katuni tu, lakini pia wawe wanafundishwa ama wanazoeshwa na mapema kutazama vipindi vya dini. Angalau mtasikia Mwenyezi Mungu akitajwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nimewakaribisha sana, na hapa kawaida yetu huwa tunakuja kujibu maswali ya wengi wasiokuwa Waislamu na vile vile kukutana na wale ambao wanasilimu kupitia online. Hapa huwa ni meeting point nzuri sana.
Kwa sababu hapa watu wanatoka sehemu mbalimbali katika jiji la Nairobi wanakutanikia hapa. Vipo viwanja vingi, lakini hiki kiwanja ni kikubwa kuliko vyote. Ni kikubwa sana na kina watu wengi. Yaani hapa huhitaji kutangazia watu mkutano, ukishafika tu watu wamejazana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, jisikie amani kabisa, jisikie hapa uko nyumbani, na kama nilivyokwisha kukueleza, unaweza kuwa mwana familia kwa kuendelea kusupport kazi yetu kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo kwenye screen yako. Kwa ufupi tu ni wakumbushe kwamba katika Straight Path Dawah ama Straight Path Association tuko na majukumu kadhaa ambayo yanatuandama ama yanatutegemea sisi. Tuko na misikiti mitatu ambayo imejengeka kupitia hapa Straight Path Dawah, na huwa inategemea hii association yetu kusimamia uendeshaji wa msikiti, kama vile kuangalia imamu na bili za msikiti. Na kingine ni kwamba sisi kama unavyoona kila siku tunagawa vipeperushi na vitabu, huwa tunachapisha vitabu na vipeperushi ili kugawa bure bila malipo. Kuna baadhi ya wenzetu ambao huwa wanatusaidia na vipeperushi kama watu wa Dawah Center na marafiki wengine. Vile vile kuna wale ambao wanaleta Qur'ani. Kuna ndugu zetu kitambo kidogo walitusupport na Qur'ani kutoka Uingereza, wanajiita Tears of Joy. Na tuko na ndugu zetu kutoka Oman, msikiti mkubwa wa pale Muscat, msikiti wa Kabus, kuna Dawah Center pale. Vile vile nao wamekuwa wakitusaidia na vijitabu vidogo vidogo na vipeperushi vile vile. Kwa hivyo watu tofauti tofauti huwa wanachangia changia kuhakikisha kwamba hii kazi haisimami. Na sisi tunatangaza dini, hatutangazi biashara nyingine aina yoyote ile. Tunatangaza dini. Kwa hivyo sioni kwa nini mtu asisupport. Ikiwa unaweza kusupport timu yako ya mpira au kamunga mkono mwanasiasa umpendaye, sijui kwa nini usiunge kazi ya Mwenyezi Mungu mkono ili iweze kusonga mbele. Kwa hivyo tujitahidi inshallah, na tumombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye hii kazi ili tuweze kuifanya kwa wepesi na vile vile tuweze kueleweka, na azidi kutufundisha katika yale ambayo hatuyajui na yale ambayo tunayajua tuzidi kukumbushana inshallah. Kwa hivyo tunategea kidogo, kama wapo waulizaji inshallah watakuja kuuliza maswali yao. Tulia inshallah na utajifunza inshallah. Shukran sana mpendwa mtazamaji kwa kuchagua kutazama Straight Path Dawah.
What's your name?
Neema.
Neema. Sasa Neema ni jina la Kiislamu.
We.
Neema jina la Kiislamu.
Hapana, si ya Kiislamu.
Kwani la Kikristo?
Eh.
Oh,
Kwa English ni Grace. Yeah, Grace.
kwa English ni? Sasa nyinyi ndio hutumianga. Umewahi kusikia Grace Muislamu? Lakini kuna Neema Muislamu.
Mimi sijasikia huyo. Mimi sijasikia.
Hujai kusikia? Sasa mbona usinge, kama Kiingereza ni Grace, mbona usingejiita Grace?
Hiyo sasa uliza mama.
Kwanza uko darasa la ngapi?
Grade ya 10.
Grade ya 10 tayari, una karibu madarasa ma grade 2 hivi, utakuwa unakamilisha pale grade ya 12. Somo gani sana unapenda?
We, mimi napenda Kiswahili na Geo.
Naam. Kiswahili na? Umewahi kusikia mtu anaugua homa?
Naugua homa eh.
Kwani homa ni ugonjwa gani?
Homa.
Mm.
Si ni homa? Homa
Ni baridi.
ni ugonjwa wenyewe, ni baridi.
Umekaa kwa baridi, ukashika baridi, ukapata homa.
Haya basi.
Ukiwa na maji.
Kwani wewe tukupendi somo la dini shuleni?
Napenda siari.
CRE unafanya, si ndio? Ah, vizuri sana. Vizuri sana. Sasa sisi ni Waislamu. Sijui kama una labda swali lolote unaweza kutuuliza.
Tutakupata channel gani?
Channel yetu inaitwa Straight Path Dawah. Ukiingia katika mtandao unaona ile nembo inaitwa Straight Path Dawah. Ukiingia pale YouTube, hata ukiingia katika TikTok unatupata pale vizuri kabisa. Na lengo na madhumuni sisi huwa tunajibu maswali.
Mm.
Maswali kuhusu dini tu, yaweza kuwa Ukristo, Uislamu au hata dini nyingine mbalimbali. Yaani masala kuhusiana na imani, ibada na imani, si ndio?
Oh.
Kwa mfano sisi yani tunajaribu kufundisha watu kwamba tukifanya jambo liwe ni jambo ambalo Mungu kweli amelifundisha, isiwe ni mambo tunajitungia tungia tu ovyo ovyo, kama vile wewe ulivyozaliwa
Mm. Mimi nilijitungia.
au kama vile wewe ulivyozaliwa kuna kitu ulifundishwa.
Oh. Yes.
Yesu ati ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Na ukaamini.
Mm.
Sasa mama yake Yesu ni nani?
Mary.
Na babake ni nani?
Joseph.
Ah, Joseph ni Mungu.
Pana Joseph ndo alimlea.
Hapana.
Ah, si tumeelewana Yesu ni mtoto wa Mungu?
Usikie sasa.
Ehe.
Yeah. Yes. Mary alipata spirit ball.
The Holy Spirit.
Hiyo ni mimba yenye Mungu alimwekea, si yenye Joseph alimpatia.
Eh,
Ndio maana sasa Yesu ni mtoto wa Mungu.
lakini Joseph ndo alimlea.
Eh.
Joseph ndio?
Alimlea
Lakini wa kumzaa ni nani?
Mary.
Lakini
Kama mama na baba?
Joseph akamlea.
Babake ni nani?
Mungu.
Babake Yesu.
Mungu wote,
Mungu.
Eh?
Joseph na Mungu.
Eh.
Joseph na Mungu
Mm.
Eh.
wote ni baba wa Yesu.
Yeah.
Hapo sasa we.
Si ndio, si mlezi ndo nini?
Ah ah. Yesu si baba yake si ni Mungu.
Hawa.
Alafu baba yake binadamu huyo Joseph, yeye sasa ni wa kumlea.
Kumlea
Oh, yani kwa hivyo Mungu na Mariamu wako na mtoto.
Ni mbaya hiyo. Hapana.
Ah, si Yesu ni mtoto wa Mungu?
Si hivyo. Huelewi.
Hebu nieleweshe.
Sasa silikuwa hivi. Si Mungu si ndio alipatia, si ati alimpatia, alimpatia alienda kanina yeye.
Mary
Alimpatia spiritual mimba.
mtoto ndo akuje tuokoe.
Ndio sasa
Mungu amempatia Mariamu mimba.
ni mbaya hiyo.
Mhm. Eh.
Sasa wewe ndio unasema?
Si ndio sema eh.
Si ati
Eh.
Hiyo ndo CRM, hiyo ndo CRM nasomeshwa shuleni sasa. Hebu angalia tu vizuri. Hiyo ndo CRM.
Wewe unafanya tunachanganyikiwa.
Eh.
Hebu nieleweshe.
Sawa.
Naam.
Tutasonga hadi huko kwa miwa.
Mary.
Sasa si karibu nikuuliza.
Naam.
Purity, tunakumbuka pale penye Angel Gabriel alitokea Yesu ndio akamwambia aje atakuwa na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi sisi hatukuona vile Mungu alimpatia, lakini alikuwa na ball. Lakini hiyo ball haikuwa ya Joseph.
Aha. Huo ujumbe ni ukweli.
Yeah.
Kweli malaika alimtokea Mariamu akamwambia ni ujumbe tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Mariamu atapata mtoto, sawa?
Mm.
Kumbe wa kuzaa mtoto ni nani?
Mary.
Mary.
Kumbe Yesu ni mtoto wa nani?
Mary.
Wote.
Si wote.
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 Yesu ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mary, lakini Mungu ndio.
Mary na Mungu baba yake.
Ndio babake.
Mm.
Usikie, nimekumbuka. Mary, Jesus na God ni kitu moja hao.
Mm.
Yaani Yesu na Mungu.
Yesu na Mungu ni kitu moja.
Kwa hivyo Yesu hata pia ni Mungu tena.
Eh.
Mm.
Oh, Yesu ni Mungu.
Eh.
Kwa hivyo mnaabudu Yesu kama Mungu.
Si Yesu.
Yesu ndi njia kwa Mungu.
Yesu ndio sisi tunapitia ndio tufike kwa Mungu.
Ndio tufike kwa Mungu. Ndio tuwezi fika kwa Mungu.
Mnapitia kivipi?
Kwa maombi.
Si kwa maombi.
Kwa kumwabudu.
Sisi sio ndo ni njia juu yeye ndo alikuja akatuokoa.
Kwani njia inasema umwabudu. Hata Musa alikuwa njia ya kuelekeza watu kwenda kwa Mungu. Watu walikuwa wanaabudu Musa.
Lakini hatukuwa tunamwabudu, si hatuabudu ati Yesu sasa. Sasa Mungu.
Lakini si umesema ni Mungu?
Yeye ni njia ndo tufike kwa Mungu.
Sasa
Kumbe kuna Mungu na kuna Yesu.
Eh.
Na sisi tunafaa tumwabudu nani?
Mungu,
Mungu.
Sio nani?
Pia Yesu.
Sio?
Ni sio shetani.
shetani.
Nauliza, si kuna Mungu na kuna Yesu?
Eh.
Lakini hao wote ni kitu kimoja.
Sisi tunafaa tuabudu nani?
Tufe tuabudu Mungu na Yesu.
Mungu.
Mungu na?
Yesu.
Wewe uko darasa la ngapi?
8.
Darasa la 8. Kwani hujafundishwa Mungu ni mmoja?
Si tumesema hapa sasa hii Jesus na God ni kitu kimoja.
Si Mungu ni mmoja. Kimoja.
Haina tatizo.
Eh.
Amri 10 za Mungu unazijua? Ya kwanza
Simwabudu Mungu mwingine.
ila
Yeye peke yake.
hao ni wangapi?
Si mmoja.
Ni moja.
Na wewe umetuambia tuabudu nani na nani?
Si Mungu.
Mungu ni Yesu.
Na nani?
Hakuna. Wewe sasa mwabudu kitu kingine, nimesema Mungu peke yake.
Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze.
Lakini
Unajua hapa ndio sehemu ambayo watu wanakuja kusoma. Na unajua ukizidi kusoma sana hata utakuja kugundua mwalimu wa CRE amekupoteza vibaya sana.
Sioni kama ametupoteza.
Vibaya sana.
Juu anatoka kwa Biblia.
aje.
Eh?
Juu anatoka aje na anatupoteza.
Aje.
Kwa mfano, wewe umefundishwa Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi za watu, kweli si kweli?
Ukweli.
Ni mafundisho ya watu au Mungu amefundisha?
Si ni Yesu ndo alikuja akafanya hizo vitu zote.
Hamna tatizo. Chenye nauliza ni nani kakuambia? Ni Mungu alikufundisha vitu kama hivyo?
Yesu sasa akifundisha alikuwa anasema amekuja kutuokoa kwa dhambi zetu.
We?
Alikuambia amekuja kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako?
Oi. Kwisha.
Najua ukisema inabidi tuitoe.
Ati
Hebu naomba ushike hivi. Hicho kitabu kinaitwaje?
Eh?
Kinaitwaje hicho kitabu?
Gani?
The Holy Bible.
Ni Biblia hiyo.
Hebu nitoke.
Kwa hivyo Yesu alifundisha alikuja kufa msalabani kwa sababu ya dhambi za watu?
Salisema.
Andiko gani hapo?
Hapana.
Hata mimi sijai kulia hicho kitabu kizima, sijai kuona kitu kama hicho.
Ngoja, ngoja. Sikie kidogo kwanza. Hatunasema? Ati Mungu hapana, hakufundisha, hakufundisha, hakufundisha.
Yesu aliwahi kufundisha watu amekuja kufa kwa sababu ya dhambi za watu. Hakufanya nini? Lakini wewe mwalimu anakufundisha shuleni kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi za, na pasta wako kanisani anakufundisha Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi za,
Zangu. Zangu.
Na sasa basi alikufa juu ya nini?
Basi alikufa juu ya nini?
Juu ya nini basi?
alikufa juu.
Sasa si ndio umesema basi ya kama wakutufundisha basi alikufa juu ya nini?
Juu ya nini?
Aya, ndio hii
Tufungue.
Ezekieli
Unajua kufungua Bible.
18:18.
Ezekiel.
Haraka haraka tu. Ezekieli hiyo ni 18. Hebu angalia hapa. Hii inasemaje 20?
Wapi? Si 18 18
Soma 20.
20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Eh?
Kufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Kitabu gani hicho?
Ezekiel.
Na unaambiwa kwenye kitabu kinaitwaje kizima hicho? Hiki kitabu kinaitwaje kizima hiki?
Hii yote si Bible,
Imesema kila mtu atakufa kwa sababu ya,
dhambi yake.
na wewe umefundisha Yesu amekufa kwa sababu ya.
Sasa kumaanisha Yesu alikufa juu ya dhambi yake.
Sasa si kitabu ndio hiki tunasoma?
Haya.
Haya, wacha nimkaribishe Sheikh naye pia aweze kuchangamka kidogo.
Na shukran sana. Msichana, habari?
Zuri.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema. Neema ni jina la Kiislamu.
Mimi sijaisikia.
Umetafuta tu jina hili.
Yaani hata ukiwa Muislamu ubadilishi jina, unaitwa tu Neema.
Unabaki Neema.
Mimi sijaisikia hiyo. Mimi sijaisikia Muislamu anaitwa Neema.
Sasa wewe ni Muislamu.
Nyumbani ni wapi?
Pale juu. Ni huku, ni juu ama by the way.
Huko ni juu ama ni chini?
Nategemea ni juu.
Na wewe unaitwa nani?
Lakini sasa unapanda mlima.
Purity.
Purity. Yeah, hata jina Purity ni safi kabisa. Karibuni kwenye Uislamu. Nyinyi ni wanafunzi?
Yeah.
Alafu nyinyi Gen Z nawapendea kusoma. Sio kama wale wa zamani walikuwa wanadanganywa ati ukitaka kuwa Muislamu unaenda kupigwa na nazi kichwani, wanaamini. Leo si mnasoma?
Kama sio kuuliza maswali hapa, unaenda kwa mtandao, unafanya research yako, unaona ukweli, si ndio?
Mm.
Wewe ukitaka, ukiwa Muislamu ungependa kuitwa nani?
Sijaifikiria hivyo.
Hujaifikiria? Anza kufikiria kuanzia leo, sawa?
Eh.
Inshallah. Kaeni msikilize sikilize kama hamna haraka sana. Niweze kusalimia pia huyu, nafikiri ni pastor. Mkae msikilize maswali yake.
Mimi sio pastor.
Anasema sio pastor, lakini ni Mkristo nafikiri, si ndio? Naomba ujitambulishe. Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu.
Kwa majina naitwa Bernard Mkristo.
Naam?
Bernard Mkristo.
Bernard Mkristo, asante sana. Na hapa pia naona kuna samahani tu, swali lako nakupatia mic uulize swali lako. Kaeni msikilize. Na wewe naomba usalimie na ujitambulishe.
Mi naitwa Nathan.
Mkristo, Muislamu?
Nathan ni Mkristo.
Anaweza kuwa Muislamu. Nathan. Brother, uliza swali lako.
Swali ya kwanza ni between Mohammed na Jesus, who is the great according to Waislamu? Nyinyi.
According to sisi, Muhammad is greater. Unashangaa kwa sababu gani? Kwa sababu karibu uanguke. Unajua ndio ule ukweli ambao unakuwa uchungu kusikia. Okay, katika manabii the great prophets wako watano. Sawa, wako watano. Tuko na Ibrahimu, tuko na Musa, tuko na Nuhu. Nuhu yuko pale, tuko na Yesu na kuna Muhammad. Sijawapanga kwa jinsi walivyokuja, lakini hao ndo major prophets. Sawa? Lakini kwa kuwa umeniletea wawili, hasa haya tukiweka kwenye mizani kama manabii, na wewe leo ni Mkristo aliyekubali kwamba Yesu ni nabii, pongezi sana, hongera kwako. Manabii hawa wawili, ule mkubwa zaidi ama
Nabii ni role moja ya Yesu. Is among the role ya Yesu.
Si ndio maana sisi tunamuita nabii, na yeye mwenyewe Mungu amesema ni nabii, na yeye akasema ni mtume. Kwa hivyo
Ni Mungu pia.
Okay, tutakuja hapo jinsi gani nabii anakuwa Mungu. Haya, kwa kuwa ameweka manabii wawili kwenye mizani na kuambia yule ambaye ni greater ama kulingana na kazi yake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alitumwa ulimwenguni kote, lakini Yesu kulingana na maandiko alitumwa kwa wana Israeli peke yao. Maandiko sio maoni, ni maandiko.
Unajua Mohammed unapata tu kwa Koran. Na kwa nini prophecy ya Mohammed haiko kwa Biblia?
Iko wewe ndio hujaona, imejaa prophecy ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejaa. Hebu kwa mfano nisomee katika kitabu cha Yohana 1 enda 18, 19.
Yohana 1
18 hapo 19.
18 19.
Aya 19.
Naam. 19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe ni nani?
Umesikia hiyo eh? Nilikuwa nimeambia aanze 18 lakini ni vizuri tuende 19. Hapo ndo kwenye pointi yetu.
Endelea tu.
Wayahudi eh? Na huu ndio ushuhuda wa nani?
Imetosha.
Bado ndo unajua mimi huo napenda kuangalia kama tunasoma naye kama ana concentrate.
Walituma makohani
Sasa huu ni ushuhuda wa nani kwanza?
wa Yohana,
Asante sana. Kuna ushuhuda wa Yohana ndio tunataka kuusoma kwenye maandiko. Sikiliza.
Naye alikiri,
Hakukana.
wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Kwa hivyo kuna watu waliokwenda kwa Yohana Mbatizaji, na unajua Yohana alikuwa kabla ya Yesu kuzaliwa kwake, kabla. Waliachana kama miezi 6. Ukisoma katika Luka 1:26 utaona Mariamu anapobeba ile mimba ilikuwa ni katika mwezi wa 6 wa Elizabeth kubeba mimba ya nani? Ya Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo alipoulizwa Yohana, aliulizwa na wale makuhani kama wewe ni Kristo, akasema yeye si.
si Kristo.
Endelea.
Wakamuuliza, Ni nani basi?
Tulia tu.
E, uliye wewe? Akasema, mimi siye.
Unasoma vibaya. U Eliya.
Aha. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe?
Alipoulizwa kama yeye ni Eliya akasemaje?
Akasema, mimi siye.
Kwa hivyo pia alikataa kwamba yeye si Eliya. Kwa hivyo hawa wenye kuuliza walikuwa wanajua kuhusu Kristo, walikuwa wanajua kuhusu Eliya, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Naam, inazidi kusema wakamuuliza ni nini basi?
Alaikum salam.
Wakamuuliza u Eliya? Akasema, mimi siye.
Ndio.
Wewe u nabii yule?
Wewe u nani?
Huu nabii yule ni yupi?
Yule ni yupi?
Swali. Hiyo ndio swali nataka
Maana hiyo ni pronoun, si ndio?
Yeah, yule
Yule nikiwakilisha ama nini?
ni nani?
Eh?
kiwakilishi, yule kiwakilishi kiashiria.
Yule ni nani? Kiashiria, ndio.
Naam.
Sasa hapa tumeambiwa amekana yeye sio Kristo. Na ukiangalia reference ya andiko hili inatupeleka wapi? Kumbukumbu ngapi?
Kumbukumbu la Taurati 18:15.
Hebu enda.
Wacha tuende huko. Kumbukumbu la Taurati.
Kumbe kuna Kristo, kuna Eliya, alafu kuna nabii yule.
Ni nani?
Sasa nabii yule ni nani? Mbona hana jina?
Mohamed hayuko hapo.
Hana jina. Wewe usiseme si huyu na si huyu, kwa sababu utatuambia ni yupi wewe.
Naam.
Ndio tunataka kujua.
Kumbukumbu la Taurati 18:15 inasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zake kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye kama vile ulivyotaka kwa Bwana.
Kwa hivyo tunaambiwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu ataondokeshea nabii mfano wa Musa. Ukienda 18:18 pia inaeleza vizuri, mfano wako wewe kutoka miongoni mwa ndugu zao au wana wa Israeli. Unasikia? Sasa wakawa wanategea na kusubiria nabii huyu aje, na walikuwa wanajua Kristo ni miongoni mwa hawa wa huyo nabii, anaweza kuwa ni miongoni mwa manabii. Kwa hivyo kuna uwezekano akawa yule nabii walikuwa wanamsubiria ni Kristo au ni Eliya labda. Endelea.
Inazidi kusema kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako
Malizia 18:18.
huko Horebu.
18:18.
18:18 Inasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Huyo nabii mfano wako wewe Musa, mimi nitatia maneno yangu kinywani mwake. Sasa tukiangalia nabii aliyekuja huku baadaye mfano wa Musa ni nani?
Kristo sasa,
Ha?
Yes.
ambaye ni Yesu sasa.
Pale walipouliza, unajua hasa ndo tunarudi kwenye Yohana 1:19, walipokwenda kwa kusikiliza ushuhuda wa Yohana, Yohana aliulizwa, wewe ni Kristo? Akasema mimi siye. Sawa?
Sijaisoma hapo.
Hujaisoma hapo. Yeah.
Ndio, Yohana alijibu yeye sio Kristo.
Asante. Kwa mfano, naomba msogee hapa kidogo.
Ngoja nikuelezee.
Subi, twende kwa mfano. Twende kwa mfano. Walikuwa wanajua kuna Kristo ajaye duniani, si ndio? Wakauliza, wewe u nabii yule? Sorry, wewe u Kristo? Akasema
Yeye siye.
simama hapo. Kristo ndiye huyo hapo. Huyo sio Yohana. Yohana sio Kristo. Akaulizwa nini? Wewe u nani?
Wewe ni Eli?
Nabii yule
U Eliya, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo kuna Eliya.
Akasema yeye siye, ndio.
Aya, Eliya huyo hapa akasema, huyo Yohana amesema mimi sio nani?
Mimi sio Eliya.
Mimi sio Eliya. Eliya simama hapo.
Sasa nipe nafasi.
Aya, subiri, subiri. Akaulizwa tena, wewe u nabii yule?
kajibu.
Nabii yule ni yupi?
Hawaku specify ni nani.
Eh?
Hawakusema ni nani.
Lakini kumbe kuna nabii anatarajiwa kuja ambaye sio Kristo na si Eliya. Sawa?
Iko wapi? Ako wapi?
Si tumesoma maandiko? Kwani tumesoma nini hapo?
Ushuhuda, subiri kidogo, hebu subiri.
Sasa
Ushuhuda wa Yohana ameulizwa, wewe u Kristo?
wacha nikujibu.
Subiri, subiri.
Wacha nikujibu.
Waulizaji walikuwa waligusia, sikiliza, unanijibu na unasema hujui. Nisikilize, nauliza swali tena. Waulizaji walijua kuna manabii watatu wanatarajiwa ulimwenguni.
Nataka
Sikiliza, manabii wangapi? Watatu. Wa kwanza ametaja Kristo, wa pili wakataja Eliya, watatu wakasema nabii yule. Sasa nabii yule ambaye si Eliya na si Kristo ni yupi?
Nani?
Tusaidie.
si niongee, unipe muda niongee.
Ndio maana nimekuwekea swali vizuri.
Kulingana na hiyo mwandiko, si ndio? Ni Yohana alikuwa anaulizwa, ni wewe ndiye Eliya? Akasema yeye sio Eliya, akasema yeye sio Kristo, si ndio? Na Yohana hawezi kuwa Kristo. So walikuwa wanatarajia kukuja kwa Kristo, lakini Yohana alikuwa kabla ya Yohana alikuwa kabla ya Kristo, unaona?
Naona unasukuma maiki sasa. Ngoja nikushikie maiki uongee vizuri kwa raha zako.
So hapo ndio hao walikuwa wanafikiria huyu Yohana ndio Kristo, tulikuwa tunatarajia atakuja.
Kwa hivyo sawa, waulizaji walikuwa hawajui, sawa?
Hawakuwa wanajua, unaona? Hawakuwa wanajua,
Asante, lakini wanajua kuna Kristo.
walijua kuna Kristo,
Asante, na wakajua kuna Eliya, lakini hawamjui, si ndio?
ndio. Hawakuwa wanajua
Unajua Yesu hakuwa mtu wa kubrag.
Eh? Kidogo kidogo tu, kidogo tu.
Kristo, walijua kuna Kristo,
Hakuwa mtu wa kubrag ati mimi ndio
Ehe.
kuna Eliya
Yesu.
Mhm. Na kuna nabii yule.
na huyu nabii ndio sasa wajasema ni nani.
Sasa si ndio? Kwa hivyo unajua kuna nabii yule ambaye hatujaambiwa ni yupi,
Hatujatajiwa jina.
ambaye jina lake hatujaambiwa.
Unajuaje ni Muhammad?
Ah, sasa wewe ukatae kwa maandiko na mimi nitaprove kwa dalili.
Kwa dalili.
Kwa sababu gani? Ule nabii tumeambiwa katika Kumbukumbu, mfano wako wewe Musa, si ndio?
Mfano wako wewe Musa
Mm.
ni mnabii gani? Sisi tunajua ni Kristo.
Yaani maisha yake yatakuwa kama ya Musa.
Kristo ametajwa, amewekwa kando. Walitaja Kristo, wakauliza nabii yule pia. Kwa hivyo siwezi kusema nabii yule na Kristo ni mmoja, sababu wametaja Kristo, wakataja Eliya na nabii yule.
Hapana, hiyo siwezi kubali. Hiyo ni kugesi.
Kwa nini wewe una guess?
Mi nataka kwa Biblia ni wapi imeandikwa Muhammad?
Hilo jina Muhammad utangoja sana. Si mngekuwa msilimu nyote sahi. Lakini walioisoma kabla yenu waliifuta. Hii Biblia inafanywa marekebisho kila siku. Sasa sikiliza, subiri kidogo, subiri kidogo.
Haya, swali ya ajibu yeye kwanza.
Subiri kidogo. Hebu njoo kidogo. Sijui kama umeelewa nilivyomjibu huyu. Maandiko yamesema huu ndio ushuhuda wa Yohana walipotumwa kwake makuhani kwenda kumuuliza maswali. Ni makuhani walitumwa ama ni nani hao? Wayahudi.
Ni Wayahudi walitumwa kwake.
Huu ndio ushuhuda. Nani walitumwa?
Bwana Mungu wako
Wewe uko wapi? Yohana 1.
katika Yohana
Waambie ni kina nani walitumwa kwenda kusikiliza maneno ya Yohana.
1:18 19.
19.
Naam, inasema hivi, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize.
Kwa hivyo Wayahudi walituma makuhani na Walawi. Hao ni viongozi. Walawi kwanza ndo walikuwa wanaongoza ibada, hasa kutoa makafara, sacrifices. Wakaenda kumuuliza Yohana maswali. Yohana alipoulizwa, wenye kwenda kuuliza, Wayahudi walikuwa wanajua, hao ndio wenye kutumana. Wametuma nani? Makuhani na Walawi. Waenda wakamuuliza Yohana maswali. Na walipewa maswali ya kuuliza. Wamuulize kama yeye ni Kristo, akakataa. Aulizwe kama yeye ni Eliya, akakataa. Aulizwe kama ni nabii yule, akasema hapana. Tunauliza huyu nabii Kristo kwanza weka kando, maana wamemtaja Kristo. Wenye kuuliza walitaja Kristo. Walikuja na list. Wakaja na jina la Eliya. Yohana akakataa. Wakaashiria nabii yule waliosoma katika Torati atakuja, ambaye ni mfano wa Musa. Yohana akasema mimi siye. Tunaulizana, yule nabii mfano wa Musa ambaye anakuja baada ya Yesu ni nani?
Mwenye anakuja baada ya Yesu.
يا صديقي